Us. I find a lot of leaders, they spend so much time trying to be popular. When will you have time to work for the people who elected you? If all the time your focus, your attention, your energy is on how to continue being popular. Leadership and the transformation of the country is not going to happen if we don't focus on why we were elected.
Bwana, imefika wakati uambie Rais William Ruto kwamba awache kudanganya sisi kama Wakenya. Ya kwamba rais anasema ya kwamba yeye anachoshwa na viongozi yenye anatafuta umaarufu. Yeye anachoshwa na viongozi wanatafuta kukua kisiasa. Kama kuna kiongozi anajaribu kumaliza mambo ya demokrasia ya vyama ni Rais William Ruto. Kama kuna kiongozi anajaribu kujumu utendaji kazi ya chama zingine ni Rais William Ruto. Kama kuna kiongozi anatafuta umaarufu dunia mzima ni Rais William Ruto. Kama kuna kiongozi anafanyi kazi yoyote hapa ya ulimwengu ni Rais William Ruto. Isipokuwa kuna kazi matatu William Ruto anafanya: kazi ya uongo, kazi ya kusafiri na kazi ya kununua magari na ushuru ya Kenya. Rais William Ruto lazima ajue ya kwamba sisi ndio tuliwachagua. Lazima Ruto ajue ya kwamba Wakenya sio wajinga jinsi anasema. Lazima rais ajue ya kwamba alichaguliwa ili afanye kazi ya mwananchi. Hakuchaguliwa kufanya kazi ya vyombo za habari. Hakuchaguliwa kukuja kwa media kila kuchao ya kujaribu kudanganya Wakenya. Ni wapi tu Wakenya walikosea? Ama ni nini tulifanya kama Wakenya? Ama ni nini tulikosea kwa Mungu ili atupee kiongozi kama William Ruto? Na ni wapi tulikwenda vibaya ili tukapata kiongozi kama William Ruto? All rais, yani rais mzima anasimama ati yeye kwamba anachukia viongozi wanatafuta maarufu. Kama kuna mtu anatafuta umaarufu ya kisiasa ni yule Rais William Ruto. Kama kuna mtu anatafuta umaarufu ya utajiri ni Rais William Ruto. Kama kuna mtu anatafuta umaarufu kwa wazungu ni Rais William Ruto. Kama kuna mtu anatafuta umaarufu katika Afrika mzima Rais William Ruto. Kila wakati rais akisafiri nje ya barani Europa ya kwa wazungu, rais anajipendekeza, anaongea kwa niaba ya Afrika. Hiyo anatafuta nini? Anatafuta umaarufu, aonekane ya kwamba yeye ndiye msemaji ya Afrika. Tumeona kila kongamano rais akisafiri ama akihudhuria kongamano ya wazungu, yeye ndiye anajipendekeza kuongea kwa niaba ya Afrika. Kwa sababu gani? Anajipendekeza ndiye apate umaarufu ya Afrika. Ndugu yangu, kuna umaarufu Ruto anatafuta umaarufu ya Gaddafi na hata waipata. Ruto aache kudanganya Wakenya. Ulichaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Ulichaguliwa ulete maendeleo. Yeye pia anasema kwamba ati ni siku gani wewe kiongozi ukichaguliwa, ni siku gani utafanyia maendeleo? Maendeleo gani Ruto amefanya Kenya tangu achaguliwe kama rais? Mwaka mmoja na mwezi 8. Nothing at all. Hakuna. Kusafiri, kubadilisha manguo, kubadilisha magari na kubadilisha masaa ya bei ghali. Huyu ndio rais tangu achaguliwe mwaka mmoja na mwezi 8 amenunua gari 5 aina ya Lexus. Kila kuchao rais anabadilisha Lexus. Lexus moja ni 20 million. Alafu anatuambia sisi tuishi kulingana na uwezo wetu. Yeye tunalipo ushuru anazidi kujivinjari nayo. Rais William Ruto, tuwajua ya kwamba vyema wewe ndio rais, lakini wacha kutudanganya. Kama kuna kiongozi yoyote hapa ulimwengu anayetafuta maarufu ya kisiasa, anayetafuta maarufu ili ajulikane, ni Daktari William Ruto. Kama kuna mtu anatumia muda wake mwingi kwa barabara katikati ya juu ya magari ya kutafuta maarufu ni Rais William Ruto. Hakuna kiongozi tumewahi hapa Kenya kuanzia Kenyatta, Moi, Kibaki, Rais Uhuru Kenyatta. Hatujawahi ona. Hatujawahi ona ati amechaguliwa baada ya mwaka moja amekalia juu ya magari kutubia wananchi katika mabarabara. Hatujawahi ona, lakini tumeona kwa William Ruto. Kwa sababu gani? Anaogopa ya kwamba atapoteza umaarufu wake wa kisiasa. Huyu ndio kiongozi tumeona ya kwamba anasanya makanisa wote ili aonekane yeye ya kwamba yeye ni mtakatifu mmoja wao. Ni nini Ruto anatafuta? Anatafuta upopular, umaarufu ya kisiasa. Anatafuta umaarufu kila kona. Akipata watoto, yeye ndiye anajifanya yeye ndiye ni pastor kuombea watoto. Akipata wajane, yeye ndiye anafanya yeye ni bishop mkubwa ya kuombea wajane. Akipata walemavu, yeye ndiye anafanya kwamba yeye ndio anafanya miracle, miujiza kubwa kwa walemavu. Hakuna kona yote ambayo Ruto atafuti umaarufu. Kama ni upande wa umaskini, ako huko.
Pia anajaribu kuomboleza na wamaskini, anasema yeye pia ni maskini mwenzao. Akipata mahali kuna ajali imefanyika, yeye ndiye anajifanya kwamba yeye pia ni mmoja wao ambao anajumuika pamoja kwa wale ambao wamepata ajali. Huu ni rais. Jana alikuwa Mai Mahiu. Badala alete suluhisho kwa wale watoto, awapee pesa zile nyumba ambayo imejengwa Nakuru ya affordable housing, yeye anaenda kuombea watoto. Kwani kuombea watoto atapata hao watoto nyumba? Ruto aache kutuwalaghai sisi kama Kenya. Badala afanye kazi yake kama rais, anataka kutumanipulate, kujaribu kuosha akili zetu na uongo. Hatutakubalika. Ruto alituosha ya kwanza 2022, hiyo ndio mwisho yake na siasa. Atajaribu kutafuta mbinu yote, dokarabati yote. Hakuna siku mheshimiwa rais atakuja tena kukuwa popular jinsi alikuwa popular na maarufu mwaka 2021, 2022. Hakuna siku. There's no way. Kama hawezi fanya kazi, hakuna siku atakuwa na umaarufu tena. Huyu ndio rais kila kuchao Twitter hako. Yeye ndio blogger number 1. Ukikuja Facebook, yeye ndio blogger number 1. Ukikuja YouTube, yeye ndio blogger number 1. Ni wapi kwani wali tulikosea wapi wa Kenya? Mwazalendo nataka kujulisha kwamba Ruto atakuja kutu blackmail tena. Badala aongee kuhusu mambo ya ajira, mambo ya ajira ya Wakenya, yeye anakuja kuongelea mambo ya siasa. Badala Ruto aongee kuhusu jinsi Wakenya watakuwa na viwanda, yeye anaongea kwa mambo ya siasa. Badala Ruto aongee ya kwamba jinsi madaktari wataongezwa mshahara zao ili wasigome tena, hiyo Ruto aongei, anaongea kuhusu mambo ya siasa yake ili akuwe maarufu. Badala Ruto aongee kuhusu mgomo ya walimu inakuja ya junior secondary na wale walimu ambao wameajiriwa mambo ya kanda, mambo ya contract, hiyo Ruto aongei. Ruto anaongea kuhusu mambo ya siasa. Kwa sababu gani? Amekosa njia mwafaka, amekosa maelekeo ya nchi, amekosa na hana nia na hana agenda na hana agenda yote ya kutoa hii Kenya mahali tuko tuende mahali fulani. Hakuna. Tulikuwa na vision Ruwaza ya 2030 zote Ruto amekanyaga na miguu zake. Hakuna. Tunarudi back to 1990 something. Alafu anakisimama badala aongea kwamba sisi kwa sababu hii siku ya Labor Day, siku ya waajiri, ya kwamba sisi kama serikali tutatengeneza viwanda A, viwanda B na viwanda C. Lakini hizo viwanda aneni. Mambo ya ajira wa Kenya aneni. Amedanganya Wakenya muda mrefu ya kwamba alikiingia mambo ya kwanza aliingia akisema kwamba anatafutia Wakenya kazi nje. Wakenya zaidi ya 300,000. Hakuna hata Mkenya amepelekwa nje. Saa hii ameweka pending. Amekuja sana walaghai mwingine. Hatutanunua uongo ya William Ruto. Ulidanganya Wakenya kwamba unatafutia Kenya kazi Saudi Arabia, German na Dubai. Hatujaona hizo makazi zako. Hiyo saa hii umekasahau, unafikiri sisi wajinga. Sisi wajinga, Mr. Rais. Lazima uamuke utufanyie kazi. Na kama unatafuta umaarufu, hakuna mtu atakuonea huruma. Wewe ndio uko rais kwa kiti na tutadeal na wewe kwa kiti hapo. Tunataka kuona yale ambayo ulikuwa unasema kwa campaign, tekeleza. Mambo ya uongo imefika ukingoni, fanya kazi. Hakutakuja kutu blackmail. Sasa hivi madaktari hawapo, watu wanakufa hospitalini, maji ndio inabeba Wakenya, lakini pesa ya El Nino muligawa 400 billion mulikula, haipo. Alafu sasa unakuja kuombea watoto. Kwani maombi yako ndio itafanya wao watoto wakuwe na nyumba? Kuna viongozi wengi ambao wana kazi yao ni kuombea Wakenya na kuombea watu. Wanafanya kazi ya maombi. Wewe ulichaguliwa ulete jawabu. Jawabu yako hatujaona kuleta jawabu. Tuletee jawabu ndani ya taifa letu. Wacha uongo, wacha PR. Tufanyie kazi rais. Kama ni maombi, mimi pia najua maombi. Ulichaguliwa ulete jawabu. Mheshimiwa Rais, wacha kudanganya. Wakenya sio wajinga. Na tuko na wewe rada. Ile kona utapiga tunapiga na wewe, tukujibishe, ufanye kazi. Ulichaguliwa ukapewa mandate, jukumu ya kufanya kazi Kenya. Si jukumu ya kuja kutuambia uongo kwa television, si jukumu ya kukuja kutuambia yenye hakuna. Tufanyie kazi Mheshimiwa Rais. Ulichaguliwa tukujibishe. Kazi yangu ni kukujibisha kama kiongozi, tufanyie maendeleo. Punguza uongo, fanya kazi. Kama kuna hiyo maarufu unatafuta, hautawahi pata Mheshimiwa Rais. Tufanyie kazi kama wazalendo.